Hapa nchini kwetu, ziara ya kiserikali. Hii ni ziara muhimu ya kihistoria kwa kuwa ni mara ya kwanza kwa Rais wa Singapore kuitembelea Tanzania. Vile vile ziara hii inafanyika wakati tukitimiza miaka 45 ya uhusiano na ushirikiano wetu wa kidiplomasia, ikidhihirisha dhamira yetu ya pamoja ya kukuza ushirikiano uliopo. Hivi punde mimi na Mheshimiwa Rais Tharman tumefanya mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali ya kimkakati. Mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza uhusiano kati ya Tanzania na Singapore ili uwe thabiti, imara na wenye matokeo yanayoonekana na yenye manufaa kwa nchi zetu na watu wake. Tumefanya tathmini ya uhusiano uliopo ambao umeendelea kukua hususan katika nyanja za kidiplomasia, biashara na uwekezaji. Kadhalika, nchi yetu imenufaika na ushirikiano unaoendelea kwenye maeneo ya ufundi stadi, utamaduni na mipango miji. Tumekubaliana kuimarisha zaidi ushirikiano wetu wa kidiplomasia ambapo nimeikaribisha serikali ya Singapore kufungua ubalozi wake hapa nchini. Ni wazo tumewapa, watakwenda kufikiria. Sambamba na hilo, tumeanzisha mfumo wa mashauriano kama msingi muhimu wa uhusiano kati ya Tanzania na Singapore. Tumefanya hivyo tukitambua kuwa mashauriano ya mara kwa mara husaidia kuoanisha mikakati yetu na kushughulikia changamoto mbalimbali kwa wakati. Vile vile tumekubaliana kukuza biashara kati ya nchi zetu mbili. Kwa sasa biashara imekuwa, lakini si kwa kiwango kile ambacho tulitakiwa kuwa. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia njia za kukuza biashara na vile vile kukuza uwekezaji. Kwa sasa kiwango cha biashara kati yetu ni dola za Kimarekani milioni 299 na uwekezaji ni miradi 36 ya Singapore ndiyo ipo hapa nchini, na hii haiakisi kiwango cha urafiki wetu. Urafiki ni mkubwa zaidi kuliko biashara na uwekezaji, kwa tumekubaliana kuongeza biashara na uwekezaji. Kwa kuanzia sasa tumekubaliana kusaini mikataba kama mlivyoona hapa, tumesaini mikataba karibu minne mitano, na yote ndiyo msingi sasa wa kuanza kufanyia kazi maeneo ambayo yatakuza biashara na uwekezaji. Matokeo mengine muhimu ya majadiliano yetu yanahusiana na uwezeshaji wa vijana. Nilimfahamisha Mheshimiwa Rais kuhusu dira yetu ya taifa ya maendeleo ya 2050 na kwamba katika dira ile mwelekeo mkubwa au kipaumbele kikubwa tumepeleka kwa shughuli za vijana, kwa sababu wao ndio watakao kuwa wanaongoza na wanashika maeneo mbalimbali ndani ya miaka 25 ijayo. Kwa tumeelekea kwenye mambo kadhaa, na dhamira yetu ni kuwawezesha vijana kupitia kwanza elimu, kujenga uwezo wao kielimu, lakini elimu sio tu elimu hii ya kawaida ya mashahada na madigirii, lakini pia kupitia elimu ya ujasiriamali, ukuzaji wa ujuzi, skills development, pamoja na ubunifu au innovation. Pakubwa tulipojielekeza ni mambo ya digital economy, kuwaingiza vijana wetu sana kwenye utekelezaji wa mkakati wetu wa mkakati wa kidigitali, uchumi wa kidigitali ambao tumeupanga kutekeleza ndani ya miaka 10 ijayo kuanzia mwaka 24 mpaka mwaka 34. Kwa hiyo tutawaelekeza sana vijana huko kwenye digital transformation, digital platforms. Kama mnavyofahamu, uchumi wa nchi yetu bado unategemea kilimo kwa sehemu kubwa. Hivyo nimemweleza Mheshimiwa Rais kuhusu utayari wetu Tanzania kushirikiana na Singapore katika utekelezaji wa mpango wao wa kuimarisha usalama wa chakula, wanaita food storage au Food Story 2 Strategy, unaotoa kipaumbele kwenye masuala ya uingizaji wa mazao ya chakula kutoka nchi mbalimbali na ushirikiano katika kuimarisha usalama wa chakula katika nchi zote mbili. Katika mwelekeo huu nimeikaribisha Singapore kuwekeza nchini katika kilimo cha uzalishaji kupitia taratibu wa kuzalisha nje ya nchi. Yaani wao waje wazalishe huku kwetu, halafu tutakuwa tunasafirisha kama vile tulivyokubaliana na Urusi, na kwamba Urusi sasa imeanza uzalishaji wa ndizi ndani ya Tanzania na watakuja na mazao mengine, nao tumewakaribisha katika mfumo huo. Tulizungumzia pia ushirikiano wa biashara kikanda na tulikaribisha wazo la serikali ya Singapore la kutaka mazungumzo na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwenye masuala ya ushirikiano katika eneo huru la biashara. Nami kwa niaba ya wakuu wengine wa nchi nimekaribisha wazo hilo na nimemwambia tuko tayari kufanya mazungumzo kwenye eneo hilo. Baadaye tulihitimisha mazungumzo yetu na nikamshukuru Mheshimiwa Rais Tharman Shanmugaratnam kwa kuja Tanzania. Ni ziara ya kwanza ya Rais wa Singapore kuja Tanzania. Anatufungulia na sisi njia. Lakini tunakuza mawasiliano. Singapore ni nchi ndogo lakini nzito sana kiuchumi. Kwa tukionekana tunafungua mawasiliano na nchi kama hiyo, inakuza jina letu Tanzania.
Vyake, Mlima Kilimanjaro. Wanafunzi wengi wanajua kuhusiana na habari ya Mlima Kilimanjaro kule Singapore, lakini na pia inaonyesha ni namna gani historia ya Tanzania, namna ambavyo idadi ya vijana ni kubwa, na pia imeweka Tanzania katika ramani ya dunia. Na tunaona pia vivutio mbalimbali Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, urithi ulioko kule Zanzibar, pia ni vivutio ambavyo vinavutia watu wa duniani kuja Tanzania. Na kwa hiyo Tanzania tayari imeacha alama, ni nchi ambayo inajiamini katika vivutio vyake, lakini pia ni mahali penye fursa nyingi. Kwa hiyo pia ninatazamia kwenda Zanzibar siku ya kesho, na Zanzibar nchi ambayo maendeleo ni makubwa sana yamefanyika, na pia kuna mikakati mbalimbali ya kimaendeleo inayoendelea. Na mwaka huu tunatimiza miaka 45 ushirikiano wetu wa kidiplomasia, na kama Dr. Suluhu alivyosema ni wakati sahihi wa kuweza kuongeza kasi katika mahusiano yetu na kuangalia maeneo mengine ambayo tutashirikiana kimkakati zaidi. Tunakutana katika nyakati ambazo jamii za kimataifa na masuala ya ushirikiano katika nchi kama za kwetu ni vitu ambavyo tumevitegemea na pia vinapitia kipindi kigumu kidogo. Milongo ya kibiashara imepata mkanganyiko, kumekuwa na presha mbalimbali kidunia, na nchi zilizoendelea inabidi zione namna gani ya kuendana na haya mabadiliko na kuweza kuona namna gani tunapiga hatua, na inabidi tuone namna gani tunatatua haya matatizo kwa majadiliano na sio kwa kupishana sana, na pia tuweze kuendelea kujijenga kikanda. Kwa hiyo maeneo ya Afrika pamoja na bara la Asia ni nchi ambazo tunaamini ya kwamba masuala mazima ya ubia bado ni njia bora zaidi ya kuweza kushirikiana. Kwa hiyo Singapore na Tanzania leo tumechukua hatua za kiuhalisia katika uelekeo huo, katika majadiliano yetu ya wili ambayo tumekuwa nayo kuweza kushirikiana zaidi kiuchumi, na tuone namna gani tunaweza tukafungua milango zaidi ya biashara katika nchi hizi mbili. Na pia namkaribisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia dhumuni iliyopo pia kwa ajili ya Afrika Mashariki kuweza kushirikiana zaidi kibiashara na Singapore. Na Tanzania pia inaunganisha Singapore sio tu na Tanzania, lakini pia na nchi nyingine 7 ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo itakuwa pia ni majadiliano ya kwanza ya Singapore na wabia wa Afrika.
Na wabia ambao wako nje ya bara la Asia. Kwa hiyo kwa kweli ni soko ambalo ni kubwa zaidi na litaonyesha namna gani mahusiano yatazidi kuimarika kati ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki kwa kutumia lango la Tanzania. Itafungua pia maeneo mapya ya kushirikiana zaidi, kwa mfano eneo la uchumi wa kidijitali, na pia tutaona namna gani ya kuzifumbua zaidi njia mbalimbali za kibiashara ambazo tutashirikiana kwenye eneo la ushirikiano wa uwili Singapore na Tanzania. Kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea, tutashirikiana kwenye eneo la kiuchumi. Tanzania imekaa katika eneo la kimkakati zaidi ikiwa na bandari ambazo ziko katika bahari ya Hindi na zinafikia mataifa mengi zaidi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaweza tukafanya kwa pamoja, masuala mazima ya usafirishaji, uchumi wa kidijitali, kilimo biashara na maeneo mengine mengi, usalama wa chakula na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukajenga misingi mizuri na tumesaini hapa mkataba wa kuepusha kutoza kodi mara mbili. Ni hatua ya kuweza kurahisisha na kuweza kujenga mahusiano kwa muda mrefu zaidi. Na pia tutakuwa na ushirikiano zaidi kwa kushirikishana uzoefu wetu katika masuala ya biashara na maeneo mengine mengi ambayo yatasaidia katika swala zima la utengenezaji wa ajira zaidi kwa vijana. Lakini pia ushirikiano kati ya watu wetu na taasisi zetu. Maendeleo yaliyoko pale Singapore yalijengwa kwenye msingi mmoja imara ya kwamba rasilimali kuu ndani ya nchi ni watu wake. Kwa hiyo tunatazamia kuwasaidia Watanzania, hasa vijana ambao ndio wana idadi kubwa ndani ya taifa la Tanzania, waweze kuwa ndio viongozi wakubwa kwa ajili ya uchumi endelevu ulio mbele yetu. Na tuangalie pia katika swala zima la uboreshaji wa ujuzi wao na pia kuwasaidia wanafunzi mavyuoni kama ambavyo nitaenda kuongea nao baadaye pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na taasisi ambazo zinafanya kazi kwa pamoja katika eneo la afya na uzuiaji kwa magonjwa kadhaa. Wanafunzi wa kutoka Singapore na uzoefu wa kule Singapore watafanya kazi kwa pamoja na madaktari kutoka Muhimbili kuweza kuona namna gani tunasaidiana katika ile programu ya sickle cell inafanyika pale Muhimbili, na pia limekuwa ni moja la masuala ambayo tumejadiliana na tuone namna gani tunaweza tukashirikiana hata kujumuisha hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Kwa hiyo tunaelewa sickle cell ni ugonjwa ambao umeathiri bara zima la Afrika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunajua kwamba kupitia makubaliano haya na ushirikiano huu tutaweza kuona namna gani ya kutoa tiba ambayo itakuwa ya nafuu kwa gonjwa ambalo linaweza likapona na likaweza kusaidia kuponya na kuweza kuleta taifa ambalo lina afya zaidi. Na pia itakuwa na maana zaidi kwa Tanzania na Afrika nzima, na pia itaweza kuipa nafasi Tanzania na Singapore maeneo ambayo yanatokea maeneo tofauti kabisa kuweza kufanya kazi kwa karibu. Kwa hiyo ushirikiano kati ya wizara zetu za mambo ya nje, tutaweza kuona namna gani tutashirikiana na tutaweza kugundua na kutathmini maeneo ambayo tutashirikiana hata huko mbeleni. Na kwenye swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na ustahimilivu mazingira, tumeweza pia kusaini mkataba na Singapore. Kwa kweli ni kisiwa, na Tanzania pia inapitia changamoto kuna masuala mazima ya pwani ya bahari, masuala mazima maji na kadhalika. Kwa hiyo ushirikiano katika masuala mazima ya biashara ya carbon, tutaweza kuona namna gani tunatatua hili, na pia tunaona ni eneo ambalo la mashirikiano litaweza kutusaidia katika masuala mazima ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo kwenye hili swala zima la biashara ya kaboni itatuonyesha pia kuweza kushirikiana katika miradi ambayo tutaweza kutunza mazingira kwa pamoja, kwa ajili ya kuja pia na miradi kwa ajili ya kuweza kuwekeza katika eneo la nishati na kadhalika.